Wamezingirwa na kufanywa wafungwa wakoloni wa Kizayuni. Wanateswa na kuuliwa kwa idadi kubwa. Inakisiwa mpaka sasa wameuliwa zaidi ya 100,000. Katika muktadha huo, mwaka huu Hamas wamelipiza kisasi. Baada ya hatua hiyo, Israel na mataifa ya Magharibi wametangaza vita na mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Tunalani nia hiyo ya kutaka kuwafuta Palestina katika uso wa dunia na kupora ardhi yao. Mbili, kwa kuwa vyombo vya habari vya Magharibi vimekuwa vikiangazia vifo vya watu wasio na hatia pale tu yanapofanywa mashambulizi dhidi ya Israel, lakini vikifumba macho na mdomo na kupuuza mateso na maangamizi makubwa yanayofanywa na Mazayuni dhidi ya Palestina. Na kwa kuwa mtazamo huo unakinzana na misingi ya taaluma ya habari ambayo ni ukweli na haki, tunatoa tamko kulani utendaji wa vyombo vya habari vya Magharibi. Tunashauri visiaminiwe na umma. Tatu, wananchi wa Palestina wanapinga dola haramu ya Kizayuni na wanatamani saratani hiyo iondoke kwenye ardhi yao tukufu. Tunaikumbusha serikali yetu ya Tanzania kuheshimu msimamo huo ambao rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliusimamia. Mwalimu na serikali yake aliwaunga mkono wa Palestina na aliwakataa Mayahudi kutokana na sera zao za unyama dhidi ya Palestina. Kwa kuwa utawala wa awamu ya tano bila ya kuzingatia sera ya taifa katika suala la Gaza ulianzisha uhusiano na Israel, tunaiomba serikali yetu adhimu isiwaunge mkono Mazayuni na itoe tamko la kulani azimio na vitendo vya Israeli na mataifa magharibi dhidi ya Palestina. Pia itoe tamko la kuvunja uhusiano na Israel. Takbir! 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 Nne, hivi tunavyozungumza majeshi ya Israel Gaza yanafanya uharibifu mkubwa wa majengo na miundombinu. Yamezuia huduma muhimu za kibinadamu zikiwemo umeme, maji na chakula. Maiti za watu wasio na hatia zimetapakaa ardhini baada ya kuzuia huduma za mazishi. Waislamu wa Tanzania tunalani vitendo hivyo vya kigaidi kwa Wapalestina. Tano, watu wengi sasa wanafahamu vita dhidi ya taifa haramu la Israel si jambo la vikundi vichache vya wanamgambo waliopo Palestina, bali ni dhamira ya pamoja ya ukombozi ya wapigania haki wote duniani. Kwa muktadha huo, tunatoa wito kwa Watanzania na wengine duniani kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo damu, dawa, chakula, nguo, fedha kwa ajili ya watoto, wanawake, vijana na watu wazima wanaoathirika Palestina. Vilio vya Palestina vya kudai haki vimesikika muda mrefu. Kwa muktadha huo, sita, tunaomba ulimwengu uwasikilize, uwaelewe na usimame pamoja nao katika mapambano haya. Aidha, tunaomba waumini wa dini zote katika mataifa yote kuwaombea dua waumini, kuwaombea dua wananchi wasiokuwa na hatia ambao wanauawa ndani ya taifa la Palestina, lakini hata wale wasiokuwa na hatia ndani ya taifa la Israeli. Ndugu zangu,
للعالم كله عن تضامن الأمة الإسلامية معا.
Leo inaonyesha ni mkusanyiko au fungamano kutoka umma wote wa Kiislamu kwa wananchi wa Palestina.
إن إسرائيل هي ممثل للغرب العدواني،
Israel ni mwakilishi wa uadui.
فهي آخر احتلال في هذا التاريخ الحديث، وهي تمثل الاستعمار الغربي.
Huu ndio utekaji wa mwisho ulioko duniani hivi sasa, na unaonyesha wazi kwamba ni utekaji wa mataifa ya Magharibi.
ولن أضيف الكثير لما قاله أخي مشكورا، فهو شرح الموضوع باختصار، ولكن ما أود أن أضيفه هو 5 نقاط.
Na wala sitaongeza zaidi ya yaliyoongezwa yaliyosemwa na Sheikh Ponda, lakini nataka kuzungumza nukta tano.
Kwa ufupi,
أولا، إن إسرائيل بدعم من أمريكا والغرب تحارب الإنسانية جميعا،
kwanza, Israeli kwa msaada wa Marekani na mataifa ya Magharibi unaupiga vita ubinadamu wote.
حيث تتوقع من العالم أن يبقى صامتا لقتل أناس مدنيين لا شأن لهم بالحرب،
Hii ni kwa sababu ulimwengu wote umesimama na umesita, hausemi kitu katika mauaji haya ya wananchi ambao hawana hatia.
وذلك بعد أن حاصرونا في غزة ولم يتركوا لنا مجال من أي جهة من غزة أن يكون لنا مهرب أو مخرج، فنحن نقتل داخل بيوتنا ولا مهرب لنا،
Na hii ni baada ya kutuzingira Gaza yote kwa pamoja, na ikawa hakuna nafasi ambayo ya kupenya katika eneo la Gaza kwenda nje ya Gaza,
كما لا يوجد لدينا ملاجئ.
kama vile hakuna sehemu ya kukimbilia.
والأماكن الوحيدة التي نلجأ إليها في حالة الحرب هي المستشفيات ودور العبادة ومراكز الأمم المتحدة،
Na sehemu pekee ambazo zilikuwa za kukimbilia ilikuwa ni katika hospitali au katika ofisi za Umoja wa Mataifa na sehemu ambazo zimewekwa kwa wakimbizi za Umoja wa Mataifa.
لأن كنا مخطئين عندما اعتبرنا أن هذه أماكن إنسانية لا يمكن استهدافها.
Wapalestina wanazingatiwa kwamba walikuwa wamefanya makosa walipokimbilia sehemu hizo ambazo walidhania kwamba ni sehemu ambazo zitalindwa.
Leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, tumejumuika pamoja na Shura ya Maimamu hapa msikiti wa Taqwa Bungoni kwa ajili ya kuwaombea dua ndugu zetu katika nchi ya Palestina. Kama mnavyofahamu hivi sasa Palestina ipo katika mazingira magumu sana, watu wanauliwa, vifo vya halaiki ya watu, na waathirika wakubwa ni kina mama na watoto. Hali inasikitisha, huduma za msingi za kibinadamu zinakosekana, hakuna umeme, hakuna maji salama ya kunywa. Kina mama 50,000 takriban wanatakiwa kujifungua, lakini vifaa tiba hakuna hospitalini. Kuna wale wanaofanyiwa dialysis na hakuna umeme, wanachokisubiri ni kifo. Kwa wajibu wetu sisi ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafariji katika mazito waliokuwa nayo hivi sasa. Kwa niaba ya msikiti wa Taqwa Bungoni tunatoa wito kwa Waislamu na wapenzi wa amani wote duniani, tushirikiane na tuungane na ndugu zetu wa Palestina kwa kuwasaidia kwa hali na mali. Yule ambaye anaweza kuwasaidia kwa dua wasaidie kwa dua, na yule anaweza kupeleka msaada Palestina. Ziko taasisi mbalimbali ambazo zinapokea misaada na kuipeleka Palestina. Tuungane na wenzetu hawa ambao wapo katika mazingira magumu, tuwafikishie msaada wetu, tuwafikishie dua zetu. Ndio lengo la dua ya leo, ni kuwaombea ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafariji katika mtihani mkubwa waliokuwa nao. Asanteni sana.